Hayawi hayawi sasa yamekuwa ni siku ya kibingwa zaidi, siku ya mabingwa wa Afrika, michuano ya ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo leo hii itawakutanisha Simba kutokea Tanzania, mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, Simba Sports Club, ambapo leo wanamenyana ama wanakutana katika mchezo wa raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka Botswana katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii saa 10 alasiri pale kwa Mkapa. Bana, watu wamejaa sana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakitaka kuweza kumshuhudia mnyama Simba akiendelea kufanya ubabe wake pale. Na nikukumbushe tu kwamba katika mchezo wa raundi ya kwanza ambao Simba walicheza na Galaxy ya Botswana kule, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwa ugenini na wakiwa na faida hiyo ya mabao mawili. Ni ushindi mnono sana ukiwa ugenini katika ligi hizi, ukishinda mabao mawili alafu 2-0, maana yake ni kwamba umewini mchezo kwa 100%. Na mabao hayo ya Simba yalifungwa mapema sana, dakika ya pili na dakika ya 11, Simba tayari alikopo tayari ameshapata mabao mawili. Lakini leo hii bwana anaenda kukutana naye tena katika raundi ya pili akiwa nyumbani Simba, na watu wamekuwa wakijiuliza, je, ataendeleza ubabe wake ama la? Na kuelekea mchezo huo bwana, Simba wameweza kujipanga vyema, na hiki ndiko kikosi cha Simba dhidi ya Galaxy ya huko Botswana. Iko hivi kama kawaida, namba 1 ni Aishi Manula, Tanzania 1 Air Manula, lakini upande wa kulia namba 2 pale ni Shomari Kapombe, fullback ya mpira. Lakini pia nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huko namba 4 na namba 5 akimaliza Pascal Wawa pamoja na Kennedy Juma. Yep, hiko ndo kikosi cha Simba na kocha huyo Didier Gomes da Rosa ameamua kuweka ukuta wake kwa design hiyo. Nambari 6 kama kawaida ni Tadeo Lwanga, engineer Tadeo, lakini pia nambari 7 pale anaenda kucheza Hassan Dilunga, lakini nambari 8 akicheza Lali Bwaria, huku nambari 9 ni Captain John Bocco, namba 10 akicheza Kanuti, alafu namba 11 akicheza kiungo mpya huyu wa Simba, kiungo mpya wa Simba huyu ambaye pia anafanya vizuri sana. Sasa kwa mujibu wa kikosi hicho cha Simba, leo hii wewe unaipa asilimia ngapi? Mnyama unampa asilimia ngapi kuweza kuibuka na ushindi leo hii na kuendeleza ubabe wake na kutua katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika? Sema chochote kwenye comment kuelekea mchezo wa leo Simba dhidi ya Galaxy kutoka Botswana pale, na Simba akiwa na faida ya mabao 2-0 akiwa kule ugenini na leo yuko nyumbani. Karata yako ni tupo kwa nani? Niambie, na kulingana na kikosi ambacho nimekutajia ni nani ambaye unahisi ataibuka na ushindi leo hii. Hii ni Swahili Online HD. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza subscribe ili uweze kwenda sawa na mimi kabisa. Na je, unafikiri ni mchezaji gani na mchezaji gani hapo aweze kupunguzwa ama kuongezwa ili kuweza kuimarisha kikosi cha timu ya Simba? Sema chochote kwenye comment hapo ili tuweze kwenda sawa. Asante sana. Hii ni Swahili Online HD.